Bwana huyu ambaye amevalia kitambaa chekundu kichwani ni mzula huo, ni Uchizi Vunga huyu hapa bwana, aliwasumbua kwelikweli Young Africans. Kwa upande wa mashabiki wa kule wa Silver Striker ndio walimtoa man of the match huyu bwana, walimpa zawadi za kutosha kwelikweli. Na akatrendi kwelikweli. Yuko hapa, alikuwa na brichi hivi kichwani, lakini kwa sasa tunaona amevaa kitambaa chake kichwani chekundu. Yes, namna hii, namna ambavyo wanaanza kwa mazoezi. Okay.
It's almost even 17 minutes now. But thank you very much. We appreciate for your time.
Time is over.
Tushuhudie comeback ya kibabe au hawa jamaa kesho wanaweza kupata
Taki ndugu zangu. Kama ambavyo unaendelea kushuhudia, kikosi tayari kimeanza kufanya mazoezi ya kuweka miili sawa kuhakikisha kwamba wanakwenda kumkabili Young Africans hapo kesho. Umeanza kwa dua na sala, basi namna ambavyo wao wameanza kukimbia ili kuweza kuweka mwili sawa ili waanze mazoezi yale ya kiufundi ambayo yanasema mazoezi ya ndani zaidi. Tazama fulu kikosi kwa mbali kabisa, unamuona amevaa mzula. Huyu ndio bwana Uchizi Vunga ambaye aliwasumbua Young Africans katika ardhi ya Malawi kule, na Young Africans wakabaki mikono kichwani, walikosa ushindi wakiwa ugenini. Nini wanakwenda kufanya hapo
Mazoezi ya mwisho kuhakikisha kwamba kile ambacho walikifanya nchini Malawi wanaendelea kuwa nacho kesho.
kesho katika dimba hili la nyumbani? Wanakwenda kujitetea vipi? Basi ni swala la muda. Sisi Bwigane TV tuko hapa kuhakikisha kwamba tutakujuza yale yote ambayo yanaendelea hapa.
Kikosi chao kiko hapa na wapo tayari na mastaa ambao wanawatarajia wanao hapa Chizi Vunga na wenzie. Tazama mazoezi yao
Naam, kikosi cha Striker kiko hapa, Silver Striker tayari kwa mazoezi ya mwisho kuelekea katika mchezo wa hapo kesho ambapo watakwenda kucheza dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Ni mchezo wa marudiano huu ambao utakwenda kupigwa katika dimba hili hili la Benjamin Mkapa. Ni mchezo wa marudiano ambao mchezo wa kwanza ulipigwa katika uwanja wa kwao nyumbani Silver Strikers, na sasa wamekuja kurudiana Young Africans, na mchezo huo uliisha kwa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Young Africans, ambapo Silver Striker alitamba akiwa nyumbani kwao. Je, swali linakuja katika ardhi ya nyumbani ambayo inamhitaji Young Africans kufuzu kuingia makundi, na yupo katika uwanja wa nyumbani ambaye amekosa point akiwa ugenini, ambapo unamhitaji mchezo huo ashinde kuanzia goli 2-0, ataweza ama namna gani vipi? Sisi Bwigane TV tuko hapa tukihakikisha kwamba tunakupa taarifa zote ambazo zinaendelea hapa uwanjani. Kama ambavyo tunaamini kwamba kabla ya yote lazima uanze na dua, basi tunaona na wachezaji nao wameanza na dua katika dimba hili la hapa Benjamin Mkapa. Basi endelea kuwa nasi hapa, endelea kusalia nasi mpaka pale ambapo watakwenda kuanza mazoezi yao ya kuweka miili sawa kabla ya kuanza mazoezi ya technical au ya kiufundi tunasema hivyo. Kama ambavyo tunamuona kijana aliye trend katika mchezo dhidi ya Young Africans kutoka Silver Striker ni bwana huyu hapa ambaye amevaa mzula mwekundu kichwani. Ana brichi kichwani, lakini leo hii amekuja na mzula mazoezini hapa. Anaitwa Uchizi Vunga. Amewatesa kweli Young Africans. Yeye hakushinda, hakufunga goli, zaidi zaidi alifanya shughuli kubwa sana hasa katika goli lile ambalo walipata hawa Silver Striker. Hawa hapa majadiliano yakiendelea, basi tutawashuhudia hivi karibuni namna gani vipi wanakwenda kuanza mazoezi. Pichi inaruhusu bwana, imetulia kabisa. Kama ambavyo tunafahamu pichi hii uwanja ulifungiwa ili uendelee kukaa sawa kwa sababu ya michuano kama hii ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia na michuano ya timu ya taifa. Kwa maana hiyo tunazungumzia pichi hii imetulia kweli kweli, nyasi inaruhusu, nyasi asilia kabisa hii.
Ambayo kesho mpira litakwenda kupigwa hapa. Kutakuwa hakuna sababu yoyote ya kuzungumza kusema kwamba labda uwanja hauruhusu. Kwa Young Africans inaweza kuwa faida kubwa sana kucheza hapa nyumbani na pichi ikiwa inaruhusu boli linatembea, lakini pia kumbukumbu, Young Africans anakwenda katika michuano hii akiwa ana kumbukumbu ile ile ambayo ya msimu uliopita, huku akiwa hajashinda mchezo wa away na anakuja kuhitaji pointi nyumbani hasa kwa mabao, lakini alishindwa kuweza kushinda goli moja tu akiwa nyumbani msimu ambao uliopita na kuweza kubakia, ilikuwa dhidi ya Al Masry. Je, msimu huu Young Africans anakwenda kufanya nini? Basi sisi tuko hapa Bwigane TV tutakuletea yale yote ambayo yanaendelea hapa dimbani. Ripoti zinasoma kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa, na mimi ni Cosma Constantino na hii ni Bwigane TV. Niko hapa kuhakikisha kwamba ninakuletea yale ya kimichezo yanayoendelea katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Kikubwa zaidi, timu ya Silver Striker tayari imewasili hapa dimbani kufanya mazoezi ya mwisho kwenda kumkabili Dar es Salaam Young Africans hapo kesho katika dimba hili hili majira ya saa 10 jioni. Tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakujuza kila kitu ambacho kinaendelea katika dimba hili, na hawa Silver Striker ni mchezo wa marudiano na Dar es Salaam Young Africans, ambapo mchezo wa kwanza Young Africans amepoteza katika ardhi ya Malawi kule, na hawa dhidi ya Silver Strikers. Nini kinakwenda kujiri katika dimba hili, lakini pia nini wanakwenda kufanya Young Africans ambao ni mchezo muhimu sana kwao, ambapo wanatarajia ushindi zaidi ili uweze kupenya kufika makundi. Inakwenda kujirudia yale yale ambayo yalitokea msimu uliopita. Young Africans alikuwa akihitaji sana goli moja dhidi ya Al Masry na alishindwa kupata goli hilo. Msimu huu Young Africans anakwenda kufanya nini mbele ya mashabiki wake ambao wametanguliza imani kubwa kwamba Young Africans ipo sawa, lakini pia vile vile Young Africans anakwenda akiwa hana kocha mkuu ambao tayari wametimua kocha Romain Folz, na sasa anakwenda akiwa na kocha msaidizi ambaye anakwenda kusimama hapo kesho, Patrick. Nini anakwenda kuonyesha mbinu gani mbele ya wapinzani hawa? Basi endelea kusalia nasi hapo hapo sisi tutapokwenda mpaka kufika tamati ya mazoezi haya. Utaendelea kushuhudia namna gani wanakwenda kufanya mazoezi ya kwenda kuweka mwili sawa, then wafike kwenye mazoezi yale ya ndani, tunasema mazoezi ya technique. Karibu sana. Chizi Vunga anatukalia mbali bwana, kama unamuona kwa mbali Chizi Vunga akiwa na mzula mwekundu kichwani. Yes.
Hi.